Tanzania ni moja ya nchi yenye utajiri mkubwa na tamaduni barani Afrika. Kuna zaidi ya makabila 120, kila mmoja likiwa na lugha, mila na desturi zake. Watanzania wanaishi pamoja kwa mshikamano. Kiswahili imekuwa kiunganishi kikuu cha makabila hayo yote, na ndiyo maana Tanzania inasifika kwa mshikamano na umoja wake. Uhuru wa Tanzania, Tanganyika yani Tanzania Bara ilipata uhuru tarehe 9 Disemba mwaka 1961, ikiongozwa na chama cha TANU chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Baadaye mwaka 1964 Tanganyika iliungana na Zanzibar iliyopewa uhuru mwaka 1963 na kuzaliwa kwa taifa jipya liitwalo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sababu kubwa za harakati za kutaka kudai uhuru ilikuwa ni kutaka kuondoka ukoloni na ubaguzi, kuwa na haki ya kujiamulia mambo yake bila kutawaliwa, kupigania mshikamano, maendeleo na heshima ya Mwafrika. Tanzania mara nyingi huitwa kisiwa cha amani kwa sababu mbalimbali. Taifa hilo halikuwahi kuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe tangu uhuru. Makabila yote zaidi ya 120 yameishi kwa mshikamano bila migogoro mikubwa ya kikabila. Mfumo wa siasa na uongozi wa busara umeimarisha umoja na mshikamano wa kitaifa. Dini tofauti ndani ya taifa hilo zimekuwa zikiheshimiana na kuishi pamoja bila chuki kubwa za kidini. Marais walioongoza taifa la Tanzania pamoja na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1961 hadi mwaka 1985. Rais wa kwanza aliongoza mapambano ya uhuru na kuhimiza mshikamano kupitia Azimio la Arusha na ujamaa. Baba wa Taifa alisisitiza mshikamano, elimu na afya kwa wote. Rais wa awamu ya pili Ali Hassani Mwinyi mwaka 1985 hadi mwaka 1995 alifahamika kama Mzee Ruksa. Aliweka misingi ya uchumi wa soko huria na mageuzi ya siasa za vyama vingi mwaka 1992. Rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa mwaka 1995 hadi mwaka 2005 alisisitiza uwajibikaji, uwazi na kupiga vita rushwa. Aliboresha uchumi kwa kuvutia wawekezaji na mageuzi ya sekta ya fedha. Jakaya Mrisho Kikwete mwaka 2005 hadi 2015, rais wa awamu ya nne, alijulikana kwa ucheshi na ukaribu na wananchi. Aliimarisha miundombinu, afya na elimu, na Tanzania ilijulikana kimataifa kupitia diplomasia. Rais wa awamu ya tano John Pombe Joseph Magufuli mwaka 2015 2021 alijulikana kama Bulldozer. Alipambana na ufisadi, kubana matumizi na kusimamia miradi mikubwa ya maendeleo. Na rais wa awamu ya sita Samia Suluhu Hassan mwaka 2021 hadi sasa, rais wa kwanza mwanamke wa Tanzania, ameweka historia hiyo. Pia ameweka msisitizo katika diplomasia ya uchumi, mshikamano wa kitaifa na maendeleo jumuishi. Ameendelea kuimarisha jina la Tanzania kimataifa kama taifa la amani. Pia amekuwa mstari wa mbele kusimamia swala zima la nishati safi. Jamii kubwa ya Kitanzania ni mfano bora wa mshikamano barani Afrika. Mataifa mengi yanatamani amani waliokuwa nayo Tanzania. Makabila mengi, dini na tamaduni tofauti zimeunganishwa na Kiswahili pamoja na uongozi wa busara wa marais wote waliopita. Ndiyo maana Tanzania inaitwa kisiwa cha amani, kwani tangu uhuru mwaka 1961 hadi sasa mshikamano na amani vimeendelea kudumu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu tubariki wa Tanzania. Mwandishi na msomaji wako ni mimi Livinus Likweti, MC Abizoza kwenye Instagram, Facebook pamoja na